Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Akizungumza na wafanyakazi hao kwa ukumbi wa baraza la mji Chake Chake, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Dr. Salha Mohamed Kasim amesema kukamilika kwa miradi ya COVID-19 na ule wa KfW, yaani Benki ya Maendeleo ya Ujerumani, kumewezesha kuleta unafuu wa maji kwa jamii.
Mwaka wa pili ikawa tayari tumeshanyooka, tuna flow katika kazi zetu, na nilikuja hapa nikasema jamani, tujipange. Kuna jambo la muhimu sana liko mbele yetu, lakini kutokana na dhamana tuliopewa tujipange usiku mchana, jua mvua, tufanye kazi ya dhamana ambayo tumepewa. Mimi niseme kweli kwamba kazi mmefanya, na mimi kama ndiyo evaluator wenu katika taasisi kwa level hii nilokuwa nayo, basi nimekuwa satisfied 100%. Lakini general mmefanya kazi kubwa sana. Evidence ya kwanza ni kwamba mwaka huu ZAWA tumepata hati safi.
Mkurugenzi huyo amesema pamoja na kufanikisha azma hiyo ya serikali, bado wafanyakazi hao wana wajibu wa kuongeza bidii ili kukamilisha palipobakia na miradi mingine itakayokuja hapo baadaye. Awali mkurugenzi wa mamlaka hiyo Pemba, Omar Mshindo Bakari, amesema wafanyakazi wameonyesha ari kubwa ya kufanya kazi kwa kujitolea ili kuondolea wananchi wa Zanzibar dhiki ya maji.
Nadhani hili tulichukue kama ni changamoto, na afisa maji wa wilaya wote tusifanye hivyo. Tuwape nafasi wengine nao wapumzike. Haiwezekani ufanye kazi siku zote tena usiku, lakini kama utafanya kazi usiku, basi lazima upate muda wa kupumzika, nayo hao ni binadamu kama sisi. Kwa hivyo na kwa kikao hichi basi tukubaliane maafisa maji wilaya, kila ambapo pana kesi kama hii tuipatie ufumbuzi. Hawa watu nao watahitaji au wanahitaji kupumzika kama ambavyo na sisi wengine tunapumzika kwa utaratibu ambao umewekwa.
Nao baadhi ya wafanyakazi hao wamesema pamoja na changamoto zilizoweza kujitokeza katika kutekeleza majukumu yao, bado hawarudi nyuma na wataendelea kupambana ili kuona kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama.
Haya makushanyo ya kupita majumbani sasa yashapitwa na wakati. Makushanyo ya sasa tutieni mita, tukishatia mita tutapata pesa. Lakini kwenda ukagonga hivi koko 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 koko, yale yashapitwa na wakati.
Bima ya afya imekuwa shida kwa wafanyakazi hawa. Tunaweza tukakaa kipindi cha miezi 3, pesa zinakatwa, lakini bima ya afya tunaambiwa haifanyi kazi.
Na huyu mama jamani, tumuungeni mkono. Mama ni hodari huyu, maana anavyochapa kazi kiuzalendo, kupenda nchi yake, na sisi wenyewe tunapenda nchi yetu kwa sababu ndo penye maslahi yetu na watoto wetu.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.